Leo katika kipindi cha Let Out Show, vijana kutoka kaunti ya Bungoma walichangia katika mazungumzo kuhusu suala la wanawake na uongozi. Wamedai kuwa elimu ya kiwango cha chini na mimba za mapema ni baadhi ya mambo ambayo yanafanya wanawake wengi kutotimiza ndoto zao. Aidha, wamekosoa serikali ya kaunti kwa kugeuza kituo cha uokoaji na kuwa kitovu cha ICT. Mwanahabari wetu Nancy Gituya ametuandalia mengi kuhusiana na taarifa hii.
Kwenye mazungumzo katika kipindi cha Let Out Show, vijana wamesema kuwa viongozi wa kike wamekosa kutekeleza wajibu wao na kutimiza ahadi walizoahidi wakati wa uchaguzi. Aidha, wamesema kuwa mimba za mapema pia zimechangia sana kumweka chini mtoto wa kike kama tokeo la kukosa elimu bora.
Elections, I think it was 2017, tulivote tukapigia mama county, Mama Catherine Wambilianga. And shida ni kwamba tangu tumpigie kura katika wodi yangu sijawahi muona tena. Tangu aende sijawahi muona kwa wodi zangu. Then you will get that mtoto msichana swala lake alisikizi jamani. Utasikia wakati ule ameshapata ujauzito ndio watakimbia kumpeleka shuleni, wanapigana yeye picha, wanafanya nini, wakati sasa ishafanyika. Lakini unaporudi, unaporejelea huko kwetu nyumbani, watoto wasichana wanaranda tu, hawana elimu. Kitu cha pili ni kwamba tumekuwa na haya masuala ya health education in schools and offering these sanitary towels, what. I think hizo vitu ziliisha.
Wa miaka 12, 13 wanapata ujauzito wakiwa mapema na hawana hata elimu, wengine hawana empowerment. So ningelipenda pia niambie Mama County kwamba Bungoma County iko na wodi 45. Wodi 45 iko Bungoma County, sio tu Webuye West na Webuye East.
Wametaka mama wa kaunti ya Bungoma Catherine Wambilianga kufafanua kuhusu kituo cha uokoaji ambacho kwa sasa kimegeuzwa na kuwa kitovu cha ICT kilichokusudiwa kuwanufaisha wasichana ambao wanadhulumiwa, huku wakilaumu serikali kwa kukosa uwajibikaji.
Swali langu sasa linakuwa je, if you are turning a rescue center to be an ICT hub for youth, we are I think tunasema kwamba tunashukuru maybe una maono tofauti, lakini je, mwanzilishi wa jambo hili maono yake yalikuwa yapi?
Eh. Mhm.
Wewe wakati uliingia kwa ile ofisi, unataka kuniambia kwamba haukupata document zozote ambazo zinaonyesha the real agenda that was made for this rescue center?
Mhm.
Sababu huwezi niambia unaingia upate, like for example, mimi siwezi kuja hapa Tandao nipate ya kwamba wewe ulitengeneza Tandao ikiwe chumba cha habari, alafu mimi nakibadilisha na kiweka kuwa chumba kingine, kinyozi.
Kinyozi, kinyozi.
Kwa kupitia mahojiano kwa njia ya simu na mwenyekiti wa maendeleo ya wanawake Umi Maloba, alieleza jinsi kukosa kituo cha uokoaji katika kaunti ya Bungoma kumewaathiri na hivyo wanalazimika kutumia kituo cha kaunti jirani, kaunti ya Vihiga.
Bas sasa wakati huo ndio ule ambaye alikuwa nini women rep, I think alikuwa Dr.
Mm.
Reginalda, akaamua kujenga rescue center hapo, na alipotoka kiongozi ambao yuko saa hii hiyo mpaka leo haijawahi fanya kazi ambayo inafaa kufanya.
Ndio. Mhm. Mm.
Ilikuwa Tongaren, kuna mtoto msichana ambaye alikuwa physically no, mentally disturbed na mama alikuwa amekufa.
Mm.
Huyu mtoto alikuwa defiled na baba yake, bahati mbaya akazaa mapacha.
Mm. Mm.
Sasa kulingana na community ilifaa hao watoto wauawe.
What?
Anasema kwamba wanachukua wale victims wanaopeleka kaunti jirani. Je, jinsi dada yangu aliuliza, pesa za Bungoma zinafanya nini kama sisi watu wa Bungoma wanatumia pesa ya Vihiga?
You can imagine somebody moving from Mount Elgon to Vihiga County and yet there is allocation of that funds of NGAAF. Hizo funds zinafanya kazi gani? And leaders should be able to ask and account for it. That means that it is a corrupt office and there is no accountability.
Kwa mahojiano pia na mama wa kaunti ya Bungoma Catherine Wambilianga kupitia kwa njia ya simu, amedai kuwa hajakuwa akipokea msaada unaohitajika ili kutimiza malengo yake kama mama wa kaunti.
Kusema ukweli, hiyo rescue center ingekuwa inafanya kama serikali ingeweka mkono hata kidogo, lakini serikali haijaweka mkono yake tangu hiyo center ijengwe.
Ndio. Mhm.
All along hii center nimekuwa nikirun on volunteer basis.
Mhm. Mhm.
Watu wale wanatusaidia kufanya hapo, wale vijana wote wanatembea kuchukua hizi pesa za Za GBV wanakuwa on volunteer basis. So it has been very difficult.
Mhm.
The government has never given even a single cent. Hata ngafu peke yake kutoa hata ndururu hawezi hawajawahi toa. Mpaka nilienda.
Hawajawahi.
Mazungumzo hayo ya mama wa kaunti ya Bungoma Catherine Wambilianga yaliibua hisia za kutaka kujua uhusiano uliopo kati ya viongozi wa Bungoma.
Makaunti akija wazi aseme ya kwamba yeye anasikia ya kwamba pesa zililetwa kwenye kaunti. Je, inamaanisha ya kwamba hakuna uhusiano mzuri baina ya viongozi wetu wa kaunti ya Bungoma?
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Nancy Gichuhi.